Kwa baadhi ya wanawake kipendacho roho hula nyama mbichi, na kwa baadhi ya wanaume hapendwi mtu hupendwa pochi. Mtazamaji, kutana na dada huyu mwenye umri wa miaka 37. Kulingana na upweke aliokuwa nao kwa takriban miaka 3, kaamua kutafuta penzi kupitia gazeti moja la humu nchini.
Chukua magazine ya Saturday, okay, Saturday magazine yenye huwa ina soulmate columns. Sasa venye nilichukua nikaona jina, nikaamua hilo jina ndio nitatuma message kumwambia niko interested.
Muda si muda kadhania siku njema kawadia baada ya simu ya kwanza kupokea.
Sasa nikamuuliza kwani anafanya kazi gani, akaniambia huwa anaenda Congo, kuna vitu huwa ana import, ako na warehouse.
Baada ya wiki 2 jamaa akarejea toka Kongo, lakini kwanza mjini Arusha akasema atapitia.
Baadaye hakupiga, aliandika message akaniambia ameshikwa, ako kwa custom juu alikuwa amebeba gold na alikuwa amebeba gemstones yenye itamfanya akuwe investigated.
Hapo ulaghai ukabisha hodi na dada huyu kaupokea bila kujua, baada ya kupokea simu kutoka kwa jamaa aliyedai kuwa afisa wa polisi aliyemzuilia bwanake.
Ofisa alinipigia jioni akaniambia wanataka that 350,000 ndio waweze kumrelease.
Mijumbe ya mapenzi na maneno matamu aliyokuwa akipokea kaonekana kumkanganya. Mfukoni kaingia na shilingi 50,000 kati ya 200,000 zilizoagizwa, katoa na kumtumia afisa huyo. Baada ya hapo ukawa mchezo wa paka na panya baina yake, mpenzi wake wa siri, jamaa aliyedai kuwa afisa wa polisi na jamaa aliyedai kuwa meneja wa benki aliyesema angemlipa dada huyu pesa alizotumia. Lakini wapi, akawa hata hatambuliki tena machoni mwa mpenzi wake.
Nikamwandikia message nikamuuliza kwa nini amefanya hivyo. Sasa akanijibu akaniambia yeye ni conman.
Mhasiriwa wetu wa pili mwenye umri wa miaka 43 kajipata kwenye mtego huo huo.
Amepata safari ya ghafla na alikuwa anaelekea Uingereza.
Ghafla bin vu kalaghaiwa shilingi 100,000. Ushahidi walionao ni picha hizi walizopokea kutoka kwa jamaa huyo na ambazo tutazibana kwa sasa. Lakini je, utamwamini vipi mtu ambaye haujamtia machoni?
Nilikuwa naona at least nitapata mapenzi.
Hii leo mhasiriwa wetu wa tatu kawasiliana naye kwa njia ya simu.
I hope what I will bring you, you will appreciate.
Of course anything you bring me I'll appreciate. Na maneno matamu kapokea na ahadi kochokocho. Kuthibitisha yote haya, sisi wenyewe tukaamua kumpigia simu jamaa aliyedaiwa kuhusika na madai yote kukana. Hata hivyo kakiri kuwasiliana na wanawake zaidi ya 200 na hadi sasa hajavutiwa na yeyote. Lakini je, wa kumwamini ni nani?
This is a home.
Ndio mtindo unaotumiwa na baadhi ya walaghai na wanawake kujipata kwenye mtego huo. Je, ni upweke, imani kupita kiasi, tamaa ya mapenzi au ni nini haswa? Na je, tutaerevuka lini?
Nilimwandikia
Zubeida Kananu, KTN Leo.
on.